Ni DJ wa Mugithi.
Unajua Mugithi si ya Kikuyu peke yake. Mugithi ni ya kila mtu.
Then anaenda UK.
Unaona UK ni kizungu. Watu wanafaa kuongea kizungu. Ukienda UK unaenda kuongea Kikuyu ama unaenda kuongea kizungu?
Naenda kuongea Kikuyu na kucheza nyimbo za Kikuyu.
But huko ongea Kikuyu, unaongea kizungu.
No.
Kuna wazungu, unajua wazungu huwezi uongelesha Kikuyu.
Hawajui hakuna mlima huko.
Tutajaribu.
Kwenda Mlima festival. Mlima festival.
Mlima Festival.
UK Festival. Sio?
Yes.
Anywho, tuna to cut the long story short.
Yes.
Uko aje leo Sonnie? How are you feeling?
Niko fiti, nimekuwa fiti, bado na hustle, bado najituma.
Bado ile iguru?
Iguru no rirathana. Yes, na ipo siku tu.
How are you feeling?
Nasikia hivyo.
Can you put words into hizo hiyo feeling?
Of course, anxiety, I'm like, oh, hata mi bado siamini.
Is it your first time kwenda huko?
By the way, this is my first international gig imekuwa booked, the first one. Na ni wapi? UK.
Na kuongelea hiyo booking, ulijua aje umebookiwa kwenda au ulipigiwa simu ama ulijua aje?
Ama sikujua. Unaona director wangu anaitwa Director Douglas. Ni hao alifanya hiyo mambo yote. Mi tu ni information tu ilinipata. And I was ishi like, noma z z, but finally nikaitikia the deal, tuka negotiate and I'm here.
Juu nimekuwa nikifollow for some time, kuna time ulikuwa DJ ukaacha, uka give up, sijui life ilikuwa ngumu ukiwa DJ because unajua kuna some ups and downs.
Si kama life ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu, ukaacha DJ, then ukapiga comeback na unakaa sasa unapiga like a year ukarudi.
Yes, a year.
How did you were you able to transit, because what I'm content creation, then ukarudi ku DJ, how are you able to transit between content creation na DJ na now you are back?
Acha nikwambie, mi ni ule msee, si saizi tuko hapa, I'm doing content. Unaona hata nikiona breaking news, wale nitasahau nilikuwa naenda DJ kwanza nikave hiyo breaking news. Mi ni ule msee wa kuswitch anytime, any moment. Yes.
So sasa uko back to DJ fully ama ni partially?
Inalingana.
Sometimes hapa
Sometimes, by the way, sometimes wenye ananifollow, sometimes unaweza nipata niko DJing. Sometimes nimeitwa job ya huko politics, I'm there coverage fulani. Si niko na following na niko na platform. As long as you are getting a clean genuine money, we enda uhustle. As long as unapata pesa, me I don't care job ya nafanya, as long as it's genuine and clean money.
That's legit. So nimekuwa na DJ Dem kwa most DJ madem kwa kisema haulipwi the same na DJ maboy.
Yes.
So unasema you are struggling kidogo. First you are under privilege. Kwanza wewe ni dem kwanza.
Underrated.
Underpaid pia.
Eish. Hey, sana.
So what can you tell the industry ama club ama tu who are
The event organizer still. I wish mnaweza tupee chance. Imagine we can deliver the same way male DJs do. Ni venye hatupati that platform, that exposure na that opportunity and a chance. Trust me. Fanya research yako. Madem DJs wengi, not on Kikuyu, even the other side, they do deliver a lot, a lot. Ni venye hatupewi that chance.
Now this is your first time kwenda UK.
Yes.
Maybe unasema UK now the first time unakufungulia milango for other places. Najua pale watu wa UK, UK ni kubwa, kuna Manchester, kuna Liverpool, kuna Southampton. So utakuwa upande gani specifically?
Ah, sijui.
Well, as long as uko UK iko tu sawa.
Hapana, as long as si mnaona hii poster, si mnaona hiyo details.
Niko UK. Jadi kwa
Si unajua mimi ni DJ wa Mugithi, so imagine ya kizungu noma.
Unajua sisi tunajua ile vitu kwa kucheza watu wa ball, hizo majina ziko UK tunazielewa. But anywho, so what do you expect from DJ Sonnie akienda majuu? Gig ni moja ama kuna gigs kadhaa kwa UK?
So far niko na mbili ziko booked, then niko sure staying there for some weeks nitapata zingine more.
Au zingine kidogo tu, yani pale kwa poster, unajua hiyo hatuwezi sahau, tumeweza kuona pale kuna Gachagua pale.
Yes.
Sasa tukaona, unajua watu wana comment wanasema sijui ni politics, sijui ni kitu pale Mlima Mount Kenya, kitu kama hiyo. Wewe unaweza tuambia, unaweza confirm wewe ni DJ wa Mlima ama inaendaje? Wewe ni DJ wa DCP in short yani?
Job ya DJ ya DCP ikikuja, I will go and I will work, but for now naenda as DJ wa Mlima UK Festival. Yes.
So ina mambo na politics?
No. Hii haina politics. Yeah. Kama umeona nikipost haina stories za politics. Yes.
Na poster DJ Sonnie.
Yes.
Kwa mtandao kulikuwa na mambo mingi ambayo ilikuwa na happen ya hawa promoters hasa wa Kikuyu. Na kulikuwa na issue ya DJ Samidoh na Waithaka Wameitwa pale Germany waende wa perform.
Yes.
Kukakuwa na shida kati ya promoter na wasanii, mara hawalipi. Hii issue unaichukulia kivipi kwako? Maybe mahali unaenda saa hii sasa umeitisha full payment ama maybe Umewekewa deposit fulani ndio kusikuwa maybe na vurugu kama hiyo yenye ilitokea wakati wa
It's all about the agreement between you, now the artist, juu unaenda as an artist, na promoter. Maybe for example, kuna ile payment ya 30% ama three quarter, mostly inakuanga three quarter. So wako na kitu kidogo sana ya mimi kama msanii huko.
Na swali lingine niko nayo ni
So, before ulize swali lingine, kuna vile nimesikianga kama that issue anasema unapata wewe umeitwa na kampuni fulani ama promoter fulani uende kufanya show yake, but because kuna like 6 7 5 days huko, unaona, ah, hii siku 5 sasa napiga shughuli nyingine. So unapata yeye according to the visa alikuchukulia, alisema kuja for this show, but wewe juu unaona kuna siku kadhaa kuingia show nyingine. Do you think it's right for promoter kunyima that opportunity because uko pale kwa tunafanya ushaanza gig yake, ama do you think it's unfair to that promoter because amekulipia ticket kwenda na kurudi, anakulipia accommodation? What do you think about that? Because unafaa kuangalia pia you your side, pia promoter side, because amegharamika pia.
Mi nadhani wanaweza sikizana juu yes, weka promoter umenilipa nikuje hii siku, then other days maybe on my end nikupea certain ka commission, at least ndio tukue sisi wote tuko fair and equal. Yes, yeah.
Okay, so tukimalizia malizia, what do you tell your fans wa UK? What should we expect from you ukienda UK?
Expect this lady to deliver.
Ndio, kuna swali lingine nimesahau, pole.
Yes.
Do you feel being a Kikuyu is a great privilege kwamba unaweza pata deals maybe za international, haswa kama wewe ni msanii ama DJ vile wewe uko, haswa kama wewe you are talented in something? So hizi jamii zingine tuko nazo Kenya, most probably hatujasikia kuna festivals huko nje.
No, wako nazo.
Lakini si kwa wingi kama vile.
No, ni wewe you don't follow up. Mi ama DJ naweza kuambia like now kuna ya Ukamba something, Kamba Fest iko.
Wakamba wako majuu.
Hata kuna ingine wa the Kalenjins wako nazo, wanakwanga nazo. I think Kikuyu ni venye tunai hype sana.
Kikuyu ziko mingi.
Eh, tunazihype hivi sana sana.
Unajituma sana.
Ah, sana.
So tukimalizia, final words to your fans, tuambia nini?
Fiti.
Walter Wanyes here.
Aha.
Maybe last, how are you using your DJ talent kama performer also promote other upcoming young DJs in your community ama?
Yes, sorry, sijasikia.
Ameuliza aje wewe kama DJ, anauliza how are you promoting other DJs?
Lakini si unaweza mshikia kuja hiyo swali.
No.
Like, how are you using your platform to promote young upcoming DJs, other female DJs?
How I use my platform. Like now kama umeona I have this lady oh, Kuja, huu ni DJ upcoming, nampea platform yangu kwenye kote naenda job, the first 30 minutes ni anafunguaga na nikifunga ni yeye bado anaendeleanga.
Simuite.
Yeah, so this is just one example mwenye na tuna grow na yeye.
So habari yako? How do you feel kuna mentor wako DJ Sonnie hapa kina UK? Do you songa mbele kidogo juu ya mic. How do you feel kuna mentor wako kina majuu perform you can international gig?
It's a nice feeling kuona yeye akiwin pia mimi nimewin. Yeah.
So do you see yourself in the same shoes? You just like as long as we pave the way for you, maybe pia wewe, maybe next year, maybe this year, you may never know, si ndio?
Yeah.
So what can you tell her?
What I can tell her is congratulations, and that is the way to follow.
DJ Sonnie, your final words as we wrap up.
Thank you so much for coming. To everyone who is watching, usikai give up. Naambiaga ipo siku in everything that you are doing. Inaweza take years, how many days, but ipo siku tu itajipa. Na kama kawaida mimi namalizanga na hashtag iguru riathane. Do your part. God, si nimefanya yangu, the rest ni yako.
Thank you so much.
Yes.
Have a nice time in UK. Na UK ikubali, si ndio?
Thank you so much.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa sawa. Thank you, thank you.
Haya.
Sawa.
Sawa sawa.
Sima kama yatingia.